Wewe Juma, siku hizi biashara umechoka. Sasa unauliza fagio sisi wanafunzi. Wewe sema mambo ya kizamani hayo. Ah, umeiona?
Karibu.
Roba isichanganyikaje?
Ile yenyewe.
Wewe unauza changanyikaje? Ah, nanunuaga wanawake wewe. Mimi ndo tajiri. Naweza kununua duka zima hili. Hizi njegere.
Ah, hivi ni soya.
Ah, huyo njegere ikipikwa hivi mpaka utie magari.
Inaiva.
Sio mboga. Njegere sio mboga.
Hizi naiva bwana.
Nipe juisi bwana. Shaembe, sawa.
Eh, ya shilingi ngapi?
Sikiliza bwana, umu rudi bekujelo. Tu ya jelo.
Ya jela. Bwana si 600 lakini.
Sasa kumbe Blaza, na gari nimechukua yangu. Lete ya jelo.
600.
Juisi.
Ya baridi ya moto.
Asikiliza bwana, unatia. Ah, mgonjwa kunywa gani? Juisi gani? Juisi unamtolea baridi ya moto.
Aya, nikupe baridi ya moto.
Ah, ngoja nikumbuke. Mgonjwa tumia juisi gani? Ah, baridi.
Aya, shika.
Ndo, hii mbona mdomo mkubwa? Ah, sikiliza bwana. Nipe ya nzibo ndogo hii domo mkubwa. Ehe, washa basi.
Aya.
Shenzi bwana, subiria tena. Eti siki, wewe uzagi sumu.
Shumu.
Ah.
Ah, hapana.
Wanasema sumu mende kunguni robot. Kuna mbu, siku hizi mbu nataka niweke sumu. Siweke dawa.
Ipo ile ya kupuliza ile ipo.
Ah, hiyo sio ile spray. Hata shenzi bwana nataka niondoke mimi.
Ha.
Ah, yeye amenipampia sana mimi kupa zamani. Wewe pampia sana. Ah, basi taka kwenye kibubu. Wewe, angalia sasa unaweka vitu vibaya na gonga wateja. Angalia sasa. Wala hapa magari anapo pamoja pikipiki anaitwa Nisala nyoka apitaga mbio ngoni wa zangu nyumbani. Sio kangonga. Kimvuli wewe usinifuate, sikia wewe. Wewe. Kimvuli usini sio kwa kazi usinifuate.
Tatizo lako mbishi kula. Kuna juisi hapa ndugu yangu.
Juisi.
Kunywa basi hata kidogo.
Ah, mimi sijisikii kula.
Sekonona leo kama jana kesho. Onekumbushe konona leo kama jana kesho. Onekumbushe. Ah, dogo wangu kali. Jamani. Yaani gari imekuja na namba 5. Sio nimekula nimetoka Salensa.
Wewe unajua kabisa kuna mgonjwa unakuja umelewa. Ah.
Sikiliza mdogo wangu, sikiliza kwa cool down hivi. Mimi na uchungu sana wewe kwa kasi. Boko 30. Mimi mwenzako sio kama wewe napoteza mawazo. Sio kasimuone huruma napoteza mawazo.
Sasa ndo kama hivyo mgonjwa tunaye hapa. Umeona bwana? Na unajua kila siku hali yake inazidi kuwa mbaya.
Mdogo huyu zamani nilipokuwa mzima alikuwa ananifaa huyu mdogo wangu. Huyu asubuhi tu anangulia mapera, aletea zinga pera na timba ya ndo kulima shambani kwangu. Sikiliza wewe, endelea kumhudumia. Mimi naenda kupumzika kidogo.
Basi kula hata ndizi kidogo.
Ah, mimi sitaki ndizi.
Utaki. Kula ndizi wewe. Kula basi hata kidogo.
Mimi sitaki ndizi bwana.
Unataka nini? Shauri zako utakufa. Kula basi hata kidogo kipini. Afu mimi kubembeleza wagonjwa siwezi. Haya. Ah, kija ambia umekula. Mimi mgonjwa gani? Ambia kula kidogo utaki. Halo. Ah, niambie ndugu yangu. Ah, unaongea na Kado. Yule yule ndugu yake Tarishi yule. Hapa nyumbani kuna mchongo, si unajua kuna mgonjwa. Ehe, yule huyo huyo Mr. Kipini. Bwana wa mgonjwa sasa hivi haeleweki, kula hataki. Yaani maji yanywi, juisi anakataa, ukimletea matunda sasa mimi nakupa mchongo. Sikiliza, nisikilize vizuri nakupanga. Ehe, wewe zile kazi zako za kuchonga masanduku usi bado unafanya? Sasa mimi nakupa dili. Sawa sawa, mimi nakupa dili. Huyu mtu mimi najua hatoboi.
Kwa sababu ashafikia hatua mbaya. Kwa hiyo sikiliza. Mimi na ujamaa na urefu wa futi 5. Kweli tengeneze kabisa la futi 5 na hilo la futi 5 laki tatu Sapo mi percent yangu mi laki. Kwa mi brother namchekecha, naambia bwana nitachekecha. Kwa hiyo akikata tu, akikata moto tu. Wewe unakula mbili, mimi nakula moja. Ndio hivyo ndugu yangu, kufa kufaana. Hiyo uhakika ile dili mwanangu ilichonge kabisa. Afu heri weka ule mborembo kidogo ila laki tatu mtu asinyuruke. Imeisha hiyo, na mimi nitajifanya nalia kihuzuni huzuni kumbe mwanangu mchongo. Na kukubali. Sasa mwana ulitengeneze hata la mninga. Wewe vipi? Ndasharibia watu maokoto.
Yaani kumbe wewe ndo ulikuwa unanitabiria mimi mabaya. Eti kanitengenezee jeneza kanichongee. Yaani kumbe wewe unanitafutia mimi, yaani wewe unataka nini?
So jeneza nimwambia chonge kabati, umesikia vibaya.
Pumbavu. Yaani kumbe wewe nishakujua. Yaani wewe unanifanyia mimi ili ni dedi. Yaani nakwambiaje mimi si dedi? Yaani nakula nakula nakunywa. Kimwona ya maji namaliza yote haya na hii juisi nakunywa. Eti wewe mgonjwa hali. Nakula.
Kwa hiyo ulikuwa unaniektia tu hapa.
Nakutia wewe unadhani kufa mchezo.
Yeah. Wewe sikiliza. Wewe lazima utaingia mule.
Yaani wewe nishakujua. Yaani na hapa na hama.
Mimi nakufuata huko huko.
Na juisi yako nachukua.
Wewe lete juisi wewe, acha tamaa wewe.
Wewe alafu wewe toka. Wewe yaani wewe unataka mimi nife?
Unapokuwa unabembelezwa kunywa kunywa wewe.
Lione kwanza jitu zima lililombaye wewe unanitabiria mimi kufa.
Wewe unaumwa, njoo ulale, unaondoka wapi? Njoo ulale, kesho utaondoka.
Kwa sababu ushindi wewe. Wewe ushindi. Sikiza, mimi kulala sitaki.
Mimi nilikuwa nakuua kweli.
Na mimi nilikuwa nafanya makusudi tu. Yaani kwa nilikuwa hata sihumwi, pumbavu.
Wewe tunakubembeleza kula utaki, kula utaki, si unatuchosha kazi hatufanye. Una bahati wewe. Leo? Ah, una bahati. Yaani mimi nilikuwa nakumaliza.
Lione kwanza jitu zima, ndio maana lina kidude linaning'inia. Si fungo.
Una bahati ndugu yangu, ulikuwa unaingia kwenye futi 6.
Na nilikuwa nakuona tu ile ndizi nilikuwa naitamani kula, si nimezuga. Ungetoka ningekula.
Sasa utaondokaje brother? Hayupo, njoo ulale ndugu yangu.
Ah, kumbe nyinyi nishawajua na silali tena na hama.
Oya, njoo rafiki yangu, wewe vipi babu, si unalala leo tu?
Achana mimi bwana.
Bwana wewe, una bahati wewe.